Sanga, naishi Majoi kwa Warioba, lakini Majoi ni kwa wazazi wangu, mwenyewe naishi Kinondoni. Nilikuja hapa tarehe 13 nakumbuka, nilikuwa na shida ya mwanangu. Ameanza shule ya sekondari form 1. Toka ameanza mara mbili ameshasimamishwa shule. Sasa mara ya pili nikawa narudi nyumbani nimechoka, moyo umeinama. Naongea na mwanangu peke yangu, sijui nifanyaje. Bahati nzuri Mungu ni mwema. Nikafika hapo njiani kutana na watendakazi, wakaniambiaje? Dada, nataka tukupe habari njema. Nikamwambia sawa. Unaamini? Nikamwambia naamini sana. Ndio wakanipa habari za madhabahu hii. Wakaniambia leo jioni, maana ilikuwa ni siku ya Jumanne. Leo jioni kuna maombi ya mmoja mmoja. Kama unakuwa una muda njoo na mtoto wako. Nikamwambia sawa, nitakuja na ninaamini nitafunguliwa. Kwa kweli nilikuja kwenye madhabahu hii nikiwa yani na lengo kabisa na mambo mengi ambayo amenikaba. Lakini haswa ni mwanangu. Yaani shule awe na tabia nzuri, asiwe na mambo ya ajabu. Yaani nilipofika hapa kwa kweli sikuamini nguvu ya madhabahu hii. Ikafungua vitu ambavyo hata nilikuwa nimevisahau.
Ehe.
Kwani nakuwa na shida nyingi, nasema hii ngoja niweke pembeni ni shida hii.
Ehe.
Baada ya kuja hapa mpaka yani imani niliyokuwa haipo kichwani. Yaani Mungu akanifungulia. Pia nilikuwa na shida ya ujauzito.
Ukishakuja kwa Mungu, adili tu na kile ulichokuleta, anadili na vyote.
Yaani nilisahau.
Ehe.
Nilisahau kabisa kama nina uzazi unanisumbua, nikasema kwanza hili. Lakini Mungu alivyo ajabu, akatenda kwanza la uzazi.
Wow.
Yaani
Ehe.
Mungu ni mwema jamani.
Ehe.
Nimekuja hapa maombi ya kudili na nyayo, maombi ya kukata vitovu nini. Nashukuru nimemwona Mungu kitofauti sana katika kanisa hili.
Ehe.
Nimetembea, nimehangaika, lakini hapa nimefika jamani.
Hallelujah.
Baada ya maombi yale nilipoondoka zangu nyumbani nakuja naomba, naondoka, naomba, naomba, naondoka. Nashukuru Mungu wa mama, tunajua siku zetu za hedhi au siku. Ilipofika tarehe sijaona jamani. Sasa nikawa nasema hivi ni kweli au ni uongo? Yaani hivi tu kwa wakati nilipohangaika miaka na miaka, mara huku mara huku, yaani leo ni hivi tu. Nikasema hapana, ngoja kwanza nisubiri subiri. Nikasubiri, naona sioni dalili ya kuona kile kitu. Nikasema hapana, ngoja nikapime. Kupima naambiwa tayari ni mjamzito.
Wow!
Mungu.
Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu. Miaka mingapi ulikuwa unahangaikia mtoto? Sikiliza hiyo.
Namshukuru Mungu jamani.
Miaka mingapi?
Miaka toka mwanangu yuko darasa, yani nimezaa mwanangu 2009 mpaka sasa yuko form 1.
2009 ni miaka 10 na ngapi?
Karibia kama 13.
Miaka 10 na kama 15. Ndio 15. Miaka 15 anahangaikia mtoto. Lakini baada ya kukanyaga hapa tayari mambo yametiki. Na neema iwe juu yako pia kwa jina la Yesu. Neema iwe pia juu yako kwa jina la Yesu. Njoo nikuombee. Njoo. Njoo upige magoti hapa. Saidia mafuta pale, piga magoti. Nalinda muujiza huu kwa jina la Yesu. Haitakuwa na uchawi wala uganga wala mizimu itakaopambana na muujiza wako. Baada ya miaka 15 ya kuhangaika, Mungu aliyekujibu, nalinda muujiza wako kwa jina la Yesu. Haitatokea chochote kitakachobomoa wala kuharibu muujiza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.
Amen.